Mpendwa msikilizaji wa CMTV, nikukaribishe katika kipindi chetu cha dondoo za afya, na leo tutakuwa na mada inayosema kwa nini tunaugua. Kimsingi hii ndilo swali ambalo lilipaswa kuulizwa na wengi, lakini japo hao wengi swali lao limekuwa nitaponaje? Lakini endapo jamii itajikita kwenye kushughulika na swali hili, kwa nini tunaugua, basi naamini kwamba itatupelekea kupambana na maradhi kirahisi na hata mengine kuyaepuka kabisa kuliko pale tunapopambana kwa swali nitapona vipi. Kwa nini tunaugua ni swali ambalo lilipaswa kuwa swali la serikali, swali la kila mwananchi au raia, na swali la watoa huduma wa afya wote. Na jamii ikipata elimu ya kutosha kuhusiana na kwa nini tunaugua, basi uwekezaji utakapoelekezwa kwenye kipengele hicho, basi naamini ufumbuzi wa matatizo ya kiafya utakuwa una ubora wa kutosha kuliko pale tunapowekeza kutafuta namna ya kukabili magonjwa hayo. Na wakati mwingine tunavyoyakabili inakuwa ni tofauti na ambavyo tungepaswa kuyakabili. Kuugua ni ile hali ya kutokuwa vizuri kwa kiumbe hai, au kwa lugha nyingine ugonjwa au maradhi ni ile hali ya mvurugiko katika utendaji wa kawaida wa shughuli za mwili na roho unayoathiri ustawi na starehe na kukifanya kiumbe hai kisiishi kwa furaha na kujikuta kiumbe hai huyu anaishi katika maumivu makali na kupoteza amani na ustawi wake kwa ujumla. Na kutokana na kuugua huko, basi kiumbe hai huyu hasa binadamu anaathirika katika maeneo makuu manne. Eneo la kwanza ambalo binadamu huathirika pale anapokuwa ameugua, kiuchumi. Huathirika kiuchumi. Ninapomsema kiuchumi, inagusa biashara, kilimo, ufugaji, ajira na kadhalika. Hii humfanya binadamu ashindwe kutekeleza majukumu yake ya kiuchumi vizuri. Kibaya zaidi ni kwamba utajikuta unapoteza fedha zako kwa ajili ya kukabili hayo maradhi, na hasa katika ulimwengu huu ambao tumekuwa na tatizo la usugu wa madawa, basi inaweza kupelekea kupoteza fedha nyingi sana. Na wengi pia hata sasa wanaponifuatilia wanaweza kuwa ni wahanga wa matukio ya kuathirika kiuchumi kutokana na maradhi. Upo msemo wa Kisukuma unasema, ukiugua au ukipatwa na maradhi, shamba limeugua, mifugo imeugua, nyumba imeugua, kila kitu kitakuwa kimeugua. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba huwezi kuzalisha, lakini inaweza kufikia hatua hasa wale watu ambao uchumi wetu ni mdogo, kuuza nyumba, kuuza mashamba, kuuza rasilimali ambazo umeziandaa kwa muda mrefu ziweze kusaidia, unaweza ukajikuta unazitumia kwa ajili ya matibabu. Lakini kuna biashara gani inafanywa na mtu ambaye afya yake sio nzuri? Hasa sisi ambao biashara zetu ni za kati na za chini. Kuna shamba gani ambalo mgonjwa anaweza kwenda kulima wakati ukiwa na maumivu, au ukaenda kulima wakati unamwacha mgonjwa akiwa ndani na hali mbaya? Mfugaji gani anaweza kufuga kwa ubora kabisa wakati yeye ama mwanafamilia mmojawapo ana hali mbaya? Kwa hiyo ukitazama kwa ujumla, sehemu hii huathirika kwa ukubwa zaidi. Lakini sehemu ya pili ni kutokana na magonjwa, binadamu anaathirika kimwili. Naposema kimwili ni kushindwa kutekeleza majukumu yake ya kawaida. Inaweza kufanana kidogo na hii ya uchumi, lakini kwa kawaida hushindwa kutekeleza majukumu yake kimwili. Muda mwingi utakuta ukijifikiria namna ya kutoka katika ugonjwa huo. Kwa hiyo majukumu yale ambayo yalikupaswa wewe uwajibike, akili yako iwe ndio inayokusaidia unakuwa na hali ulionayo.
Unapomwona mtu anafanya biashara, akili yake ndiyo inafanya biashara. Unapomwona mtu ameajiriwa, akili yake ndiyo inafanya kazi ofisini. Sasa anapokuwa na hali ya namna hiyo, sio rahisi kutekeleza majukumu hayo. Kwa hiyo utajikuta utashindwa kufanya kazi zako ambazo ungezifanya kama wewe ulikuwa ukizifanya siku zote. Kwa hiyo hiyo ni eneo ambalo pia huathirika sana pale inapotokea kiumbe hai huyu binadamu ameingia kwenye magonjwa. Lakini sehemu ya tatu ambayo huathirika kiroho. Unapougua unaathirika kiroho. Kwa hiyo utajikuta unaongozwa kutegemea mawazo ya watu badala ya kumtegemea.